Zitakuwa bayana siri.
Imamu wetu wa msikiti huu, lakini maalimu wote wa madrasa mliohudhuria hapa na wazee wangu wenye upendo wa kikweli kweli kabisa, ambao nyinyi mmewalea vijana katika malezi mema na nyinyi mmeonyesha upendo wenu kubakia hapa na kutembea kwa mguu. Kubakia kwenu ndo kubakia Uislamu. Kina baba, kina mama, wanafunzi wa madrasa na hata wale wenzetu wengine wa dini nyingine, tena niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niseme tu furaha lakini pamoja na huzuni. Furaha kwamba tumekutana kama ndugu wamoja, lakini tumekutana katika jambo zuri, kwenye jengo zuri ambalo jengo hili kidhati kama lingekuwa linastahiki haswa lingejengwa mjini,
Takbir!
na kama lingejengwa mjini basi ungeona wale watu baada ya shughuli zao wameshaswali wanapumzika sasa, kwa sababu ni jengo zuri la thamani nzuri. Lakini huzuni ambayo sielewi kama ndivyo itakuwa baada ya jengo hili limekwisha jengwa. Je, tulojengewa tutalithamini? Je, tutakuwa tayari kuhimiza familia zetu, wake zetu, watoto wetu na ndugu zetu kuingia mahala hapa wakamwabudu Mwenyezi Mungu, wakamwomba Mungu? Kama hakuna mvua, mvua ikaja. Kama tunalima tupati, tukamwomba Mungu akatupa vyakula. Kama wanyama wanakufa kwa ukame. Hizi ndo sehemu za kuongea na Mungu. Mawasiliano ya Mwenyezi Mungu yanapatikanika humu misikitini, hayapatikaniki sehemu nyingine yoyote, sio shambani wala so kwenye mifugo wala mabwawani wala wapi. Mawasiliano ya Mungu kati ya mja na Mwenyezi Mungu yanapatikana katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatuna namna ya kisingizio tena kusema hatuna sehemu ya kuswalia. Shekhe anatuambia tukaswali, imamu anasema tukaswali, baba anasema nikaswali. Nikaswali wapi? Mbona msikiti hakuna? Lakini walillahi alhamdu, msikiti tunao mzuri. Lakini msikiti huu unatakiwa utumiwe ipasavyo. Kutumia msikiti huu ipasavyo, kina baba, wakati mpo huko katika mambo yenu, jioni baada ya magharibi, mwalimu asomeshe hapa, watu wajue swala zao, watu wajue udhu wao, watu wajue namna ya kuwafanyia wema wazazi wawili, watu wajue namna ya kumheshimu mtu mzima, watu wajue namna ya Uislamu unazungumziaje upendo, watu wajue namna na thamani ya kuheshimiana, watu wajue namna ya thamani ya yatima. Kama msikiti utakuwa upo hapa kisha leo ikawa kama misikiti mingine imejengwa na matandabui na mchwa, matokeo hata hivi vitandikwa vizuri vikatobolewa tena na mchwa, hakuna mfagiaji, hamna anayefanya usafi, hamna anayepatembelea.
Mjue mna dhima na jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na adhabu ya Mungu inakusubirini mmoja hadi mwingine, na Mungu atashusha balaa. Na balaa likija siku zote, idha nazala albalaa yaumu salih wa talih. Kama wewe utakuwa unajua nini maana ya kuamrisha mema, umeacha kuamrisha mema, watu wanafanya mambo mabaya, haukatazi mabaya, watajua wenyewe bwana. Mimi sinasema, usema hata wakikuchukia wakuone adui, lakini sema. Mtume Muhammad yeye alikuwa katika kuamrisha mambo mema yuko mstari wa mbele, na kukataza mabaya yuko mstari wa mbele. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sisi tumesifiwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora, umati Muhammad. Ubora wenu unakuja kwa sababu taamuruna bil maarufi, mnaamrishana kutenda mema, kuswali, kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwatii wazazi wawili, kusoma elimu ya dini mkaielewa vizuri, lakini kutenda wema. Taamuruna bil maarufi, mnaamrishana kutenda mema. Watanahauna anil munkar, na mnakatazana mambo mabaya kutoyafanya. Huo ndio ubora wenu umekuja, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufanyeni kuwa ni bora kwa ajili ya hizo sababu mbili tu za kuamrishana mema na kukatazana mambo mabaya. Na ndio kazi aliyoifanya Nabii Muhammad mpaka kwenda akhera. Uislamu umekemea kutenda mambo maovu, umekemea kuiba, umekemea kunywa pombe, umekemea kuzini, umekemea hata kumwaga damu ya binadamu wenzio bila haki, kusimama na ukatili, kutenda ukatili wa kijinsia kutakiwi, kuua, kuchinja. Mtu kaiba leo kanda mbili za shilingi 1000, unakwenda kumwagia petroli unamchoma. Huo sio Uislamu. Ana adhabu yake. Leo tuna vyombo vya sheria, mpeleke mbele ya vyombo vya sheria na wala usichukue hatua mkononi. Lakini hata Mungu pia kutukataza tusitumie vilevya, pombe, bangi, madawa ya kulevya, kwa sababu ni mama wa maasi. Mtu akilewa aweza kazini na mamake, kakiuka hakukiuka. Mtu akilewa anaweza akachoma nyumba yake ya thamani, kakiuka hakukiuka. Mtu akilewa aweza kutembea na binti yake, au pia vile vile mama akatembea na mtoto wake wa kiume, ambacho ni kitu ambacho hakipo katika maadili ya ubinadamu. Ni mambo ya kinyama wanafanya wanyama. Mbuzi anaweza akatembea na mama yake, ng'ombe na nini, lakini sisi tumekuwa umma bora kwa sababu tunakatazana mambo mabaya na tunaamrishana mambo mema. Sasa haya yote umma hauwezi kukaa sawa sawa kama hatujawapeleka watoto wetu wakasome madrasa, wakausome Uislamu, wakamsome Mwenyezi Mungu, wakamsome Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo hali halisi. Kwa hiyo jamani, lakini lingine ninalokuhusieni ni kushikamana tu katika kamba ya Mwenyezi Mungu, katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuishi kwa kupendana, Muislamu na Muislamu mwenzie, Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu. Hukuambiwa asiyekuwa Muislamu usishirikiane naye. Hata Nabii Muhammad ameshirikiana na wasiokuwa Waislamu, lakini katika sehemu ambazo sio ibada, lakini maisha ya biashara, kualikana katika sherehe, misiba, kuona wagonjwa, ni mambo ambayo yapo, tunatakiwa kushirikiana. Na tukishirikiana hivi tutahakikisha amani ya nchi yetu tunaidumisha kwa njia ya umoja, mshikamano, utulivu na upendo wa dhati. Ndugu zanguni, Mimi kama kiongozi wenu kwa huku mlipo nisingekuja, maana lazima nikwambieni kweli eh? Lakini nakwambieni mimi nimefika huu mji kama sikosei ni mara yangu ya pili. Nishafika Dabalo, nimefika Mayemba, si Mayemba eh? Manyemba eh? Manyemba nimefika. Sidhani hapa kama nilikanyaga, lakini nilifungua baadhi ya misikiti, na hata mkipita pita Dabalo huku mtakuta misikiti ina jina kama hilo lililoandikwa hapo. Lakini nimekuwa mdau sana wa kutembea sehemu za vijijini. Naamini sehemu za vijijini wanahitaji elimu sana na wana imani kubwa sana ya viongozi wao na heshima ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, Waarabu wana maneno wanasema sayyidu qaumin khadimuhum, bwana wa watu ni mtumishi wao. Mimi nawatumikia nyinyi, sio mimi mnitumikie. Kwa hiyo mkiniita na haki ya kuitika wito, na ndio Uislamu na ndivyo alivyofundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukialikwa mahala nenda. Mimi kilichonileta ni upendo wa dhati kwenu. Kwanza upendo wa dhati kwa kijana wangu. Leo ndo maana mnaona nimekuja, lakini alitakiwa mimi nialikwe na Sheikh wa wilaya. Sheikh wa wilaya Chamwino ndo alikuwa anatakiwa aniletee barua na niarifu takriban miezi miwili kwa mujibu wa ratiba yangu. Lakini mwaliko huu leo nimekuja, nimeangalia Uislamu, nikavunja protocol zote na nikathamini kazi anayoifanya huyu kijana Nguzo. Sio hapa tu, huyu anakwenda mpaka Kigoma, anakwenda mpaka Tabora, anakwenda mpaka Songwe huko kwetu, Kilindi huko, anakwenda sehemu mbalimbali chungu mzima kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saa inginewe hana chochote maskini, anatembea akija shekhe na safari ya chukua juzuu 12, chukua misafu 50, chukua kadha wa kadha, anakusanya wale wahitaji ambao wanahitaji vitabu anawapelekea. Ndio maana nikasema huyu mtu ni wa kutiwa nguvu, ni wa kupewa nguvu zote na kupewa ushirikiano wa dhati. Tusimfishe moyo kijana, hakika anafanya kazi kubwa. Kama pale mkoani Dodoma tungekuwa tuna vijana kama yeye 10 tu, basi ndani ya mkoa wetu wa Dodoma Uislamu ungekuwa uko juu sana, kutokana na juhudi kubwa anazozifanya na kujituma yeye mwenyewe. Na mimi nasema na huyu kijana wetu muombe sana Mungu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ampe afya njema, azidi kumfahamisha katika dini na amruzuku ufahamu, ampe ilmu, ampe afya njema, aendelee kupiga harakati kama hizi, na kila atakapoingia basi insha Allah watu wamfungulie moyo wao ili waweze kumsaidia, kusaidiana naye, kumchangia hiki na kile kikubwa kidogo, ili kwa ajili ya kuendeleza dini. Nakushukuruni sana mama zangu mlioacha majumba yenu, watoto wa madrasa mlioacha kukaa sasa hivi nyumbani mkadeka na wazee wenu, lakini wazee mlioacha kukaa na familia yenu, nyote mmejumuika na sisi hapa, nyote nakushukuruni sana, na nasema Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na akujalieni kila la kheri, na hili tulilolifanya liingie katika mizani ya mema yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.